Karibu.
Kumepambazuka kwake Sofia Nenkai katika kijiji cha Medianyi, kaunti ya Kajiado. Ni mama anayetarajia kupata mtoto, lakini mila na tamaduni zimemfunga asitake kwenda hospitalini. Kwa miaka na mikaka, mila na tamaduni za jamii ya Wamaasai zimewalazimu kina mama kujifungua wakiwa nyumbani kwa msaada wa wakunga wa mashinani. Kwa nini kina mama wa hii jamii wanaamini wakunga wa kitamaduni?
Ile kufanya walioamini hao wakunga wanasemanga wana kelele kama nurses, wanawaweka karibu.
Wakati wa kujifungua wanaweza tembelea wakunga, maana wanaamini sana wakunga ndio kuliko madaktari. Wanaona kama hawa hawako train kuliko wakunga.
Mkunga huyu mwenye umri wa miaka zaidi ya 60 ndiye anayejulikana katika eneo hili la Kajiado. Ni tamaduni hizo zilizowalazimu maafisa wa afya akiongozwa na afisa wa afya ya umma Shaban Ramadhan na wahudumu wa kujitolea wa afya kuunda chumba hiki cha manyata ya kitamaduni ndani ya zahanati ya Ng'atataek kama mbinu moja ya kuwavutia kina mama kuja hospitalini kujifungua.
Tulijenga hii manyata yetu, tuliona hii manyata tukijenga itatusaidia. Hii ni modern manyata tulijenga kwa sababu ya mila. Sisi kama Wamasai ama mzaliwa kwa hizo nyumba za Kimasai tunaamini hizi nyumba zetu kwa sababu wanasemanga kitu ya kwanza ni joto, kitu ya pili wanasema ni private, kwamba wakijifungulia hapo ndani ni private. Na hii modern manyata yetu tangu tulipoanza kujenga, wamama wengi wameanza kujifungulia hapa ndani. Kuanzia saizi ni kama wamama 9 ndio wameanza kujifungulia kwa hii manyata yetu. Kama hii, kwa hii kitanda yetu kuna net ambayo inazuia umbu na pia iko na mattress. Kama hii manyata yetu pia tumetengeneza dirisha kubwa kubwa, inaleta hewa mingi ndani kuzuia TB pia. Pia hii manyata iko na chimney ambayo ina moshi inapita juu, hakuna kuzuiliana moshi. Chini ya kitanda pia hatujaweka chini venye zamani walikuwa wanatengenezanga, iko juu. Kwa hivyo wadudu kuishi huko ndani hawapati nafasi. Pia hapo kwa hii manyata tuko na meko, tunatengeneza meko, vyombo ni safi, kuna hiyo mtungi ya maji hapo. Wakimaliza shughuli yao tunawaonesha pia kuprepare chakula na maji safi karibu na wao, kwa sababu najua chakula pia kama ina usafi ina tena madhara mengi kwa mwanadamu. Sasa tulijenga hii manyata tuwaoneshe vile watakapoishi huko manyumbani, na saizi wale wanatoka mbali wamekuwa wazuri, kwa sababu mtu anatoka mbali kuanzia 50 kilometers anakuja hapa anapumzikia hapa ndani mpaka siku ile anajifungulia.
Na wakati tunachukua afya yetu mikononi mwetu, angalau kuna kuwaga na uwezekano wa kuinua afya ya jamii, na ndio maana tukaweza kuleta ama kuunda hiyo unit ya community health volunteers katika Ololulai sublocation. Wakati wa kupanga haya makazi ama wakati wa mafunzo, tulizungumzia pia mambo ya kuzalia kwa hospitali ama wajawazito kuweza kupelekwa kuzalia hospitali pasipo na kuzalia manyumbani na wakunga. Na hiyo ndio ilikuwa moja ya jukumu la hawa wahudumu wa afya wa kujitolea ama CHVs, kwa sababu Kajiado wakati mwingi ama inajulikana sana kwamba wazazi ama wajawazito wakati mwingi wao hujifungulia nyumbani, na wakati mwingine madhara kadha wa kadha huweza kupatikana kwa jinsi ya kuzalia nyumbani. Na katika hali ya kuinua skilled health delivery, kuna kuwaga na mpangilio wa mama mjamzito ambao kwa kizungu unaitwa individual birth plan, ambapo kwamba mama mjamzito unamfunza ama anafunzwa jinsi atajipanga atakavyolea hiyo mimba akiwa mbali na zahanati ama hospitali yoyote, but mimba vile inazidi kukua ndio naye akipanga jinsi atakavyokaribia kufika katika kituo cha hospitali.
Kwa sababu hospitali zetu ziko mbalimbali na manyumba yetu. Huku tuko na mashamba ama Wamasai wako na mashamba makubwa makubwa. Kwa hivyo unakuta kwamba distance ama hatua kutoka kwa nyumba mpaka hospitali wakati mwingi inazidi zaidi ya kilomita 1. Ndio maana tunawafunza mambo ya individual birth plan. Hii bado pia ikawa ni challenge, na ndio tukaamua kwamba tutapanga pamoja na hao wahudumu wa kujitolea kwamba tujenge Manyatta Shelter. Hii Manyatta Shelter itasaidia huu mama mjamzito wakati siku zake zimekaribia, badala ya kwenda kwa rafiki kungoja siku ya kujifungua, yeye anaweza kuja tu pale kwa ile Manyatta akiwa na mkunga wake, wangojee hapo, na siku zake za kujifungua zikifika, anaingia tu hospitali ambayo iko hatua 2-3. Baada ya kujifungua anarudi pale kwa Manyatta Shelter tena, akijisikia ana nguvu anaondoka.
Utafiti unaonyesha kuwa asilimia kubwa ya wanawake wa Kimasai wangali wanajifungulia nyumbani.
Idara ya afya ya Kajiado County imeweza kuboresha afya kwa kina mama na watoto wakati ambapo wamama wako karibu kujifungua ama wakati ambapo wanaenda kujifungua hospitalini, na idara ya afya imeweza kuweka mikakati ya kuwezesha wamama wafikie afya bora. Mikakati kama mafunzo, watu wameelimishwa, kuna baadhi ya vikundi ya kina mama ambao wameweza kusomeshwa, na tunaweza tukasema ya kwamba kwa sasa hivi tumefikia kwa asilimia wale watu ambao ama wale wamama ambao wanafikia wana hiyo uwezo ama wamefikia wameenda kwa hospitali kujifungua, wamefika 51%, ijapokuwa kule mashinani unakuta sio wengi sana wanaenda, lakini tukiweka tukijaribu kutafuta average tuko kwa 51%, ijapokuwa matarajio yetu tungependa kuona asilimia ya watu ama 80% wakifika kwa hospitali, wamama wakifika kwa hospitali kujifungua, ndiposa wazuie shida ya wamama labda kufa wakati ambapo wanajifungua ama hata kupoteza watoto wao.
Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba hii ni jaribio ambalo tunafanya kama kaunti, na tukiweza kufaulu, tuone ya kwamba we are improving ama tunajaribu kutekeleza maternal health outcomes zinaendelea vizuri, tutaweza kuendeleza kutengeneza vyumba zingine za wamama kungojea ndio waweze kupata huduma ambazo ziko skilled, kwa sababu skilled deliveries ziko chini sana katika kaunti yetu. Kwa hivyo hii ni one of the initiatives ama innovation ambayo tunataka kutumia ili kuwezesha wamama wengi zaidi kujifungulia katika hospitali zetu, kwa sababu utilization iko kwa kiwango cha chini kwa sasa.
Jambo ambalo limesababisha maafisa wakuu wa afya kutumia mbinu nyingi kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kujifungulia hospitalini ili kupunguza idadi ya vifo vya kina mama na watoto.
Wamama wengi hawakuwa wanakuja kujifungua kwa hospitali kwa sababu walikuwa wanaogopa ati kuna baridi. Wengine walikuwa wanasema kuna baridi. Tukijaribu kuwauliza kwa nini hawajifungui hospitalini, wanasema hospitali iko mbali. Wengine walikuwa wanasema kuna baridi kwa hospitali, wengine walikuwa wanasema hakuna privacy, wengine walikuwa wanasema wanapenda kujifungulia nyumbani kwenye wanaona kuna joto ndani ya manyatta yao.
Sasa tukajaribu kuinterview wamama kadhaa wenye walikuwa wakikuja clinic, wote walikuwa wanapeana hiyo excuse. Sasa hii program ya community strategy ikakuja. Program ya community strategy walikuwa wanataka tujaribu kudemonstrate anything yenye tunaweza fanya kwa community, kwa facility yenye inaweza kuwa as an example. So with that idea coming, Shaban akakuja na idea ati is either tutengeneze toilet which is a modern toilet ndio watu wajaribu kutumia toilet, ama tujenge manyata which is a modern manyata i demonstrate a health way of living, a healthy way of living. Yani ikuwe na aeration, ikuwe na kitanda, ikuwe na nini, na mosquito net, vitu kama hizo. So tuka opt for kutengeneza manyata kwa sababu tuliona hii manyata itatu benefit in many ways. One, ingepea hao wamama wetu Kimasai wakuje huku. In a way tuitumie kwa attract kukuja kujifungua kwa hospitali. Kivipi? Hii manyata tulitengeneza, tukatengeneza as a modern way, tukatengeneza madirisha kubwa kubwa, tukatengeneza kitanda, tukailift juu kidogo, tukaeka mattress, tukaeka way yenye tunaweza eka neti itumike ili kuzuia mosquito, tukatengeneza chimney ili moshi isijae ndani ya manyata ili tujaribu kuzuia hayo magonjwa. Pia tukaeka inaitwaje, maji ndani ya manyata ile yenye imetreatiwa ya kutumika. Sasa tukaijaribu kuipanua, na vile tulikuwa tunaitengeneza as a way of demonstrating a modern manyata which is good for their life standard na iko cheap and available, tukasema wacha tuitumie as a way ya kuattract wamama wakuje hospitalini na wakiishi kwa hiyo manyata wakitumia, cause hakuna haja tutengeneze kitu alafu iende idemonstrate tu na iende hivyo, wakiitumia watatuletea hao mama. So tuka come up na hiyo idea, tukatengeneza manyata. Tulitumia locally available resources na CHV, which were very cooperative and they were very good by the way. Tukatengeneza manyata. Tukishatengeneza manyata ilipoisha, then we said why not use it as kuimarket, wamama wakuje nayo wakilala ndani, wakitumia wenye wanaishi mbali, wenye hawawezi kuja kujifungua kwa hospitali kwa sababu ya distance, pengine wameanza kuumwa na kutoka huko nyumbani kwao ni mbali na kufika hospitalini, mbona wasikuje waishi kwa hii manyata kwa sababu wana prefer manyata, alafu wakati wanaumwa wanakuja kujifungulia kwa hospitali. Ikawaka, wamama wakaanza kukuja, tukapata wamama kadhaa wakakuja wakaona iko effective. Wakunga pia wakaona it's the best way so far, wakakuja. Tukapata mkunga mmoja akabuy the idea, akasema yeye anaweza ishi kuliko azalishie wamama kule nyumbani, it's rather kuje nao hapa kwa manyata akae nao. Saa ile anaanza kuumwa anamleta the other side ya hospitali anazaa, alafu because wanataka hiyo privacy yao sana na wana prefer kukaa kwa hii nini kwa sababu ya joto, anarudi naye hapa, wanakaa naye hapa, wanaenda nyumbani. So it worked, ikakuwa effective. Manyata ikajengwa, manyata ikaanza kazi. In a way ilitusaidia kwa sababu number of deliveries zilianza ku improve. Sasa tukaanza kupata, tulikuwa tuna one delivery per month, sasa hii tume increase, tumekuwa 12, 10, na as we go by wanaongezeka. Pia huyu mkunga wetu pia anatuletea wamama kadhaa. Anakuja na wao, anawaninia. Alafu pia wamama wakikuja clinic ANC, tunakuja tunawaonyesha manyata, tunawaonyesha pia the main hospital na the wards and the beds. Alafu they make their own choices if they prefer being in the manyata, alafu wazalie huku. Mama akiishi mbali pia tunamkaribisha. Manyata has everything, iko na utensils, iko na moto, iko na kuni. All you have to do ni kukuja wewe na hiyo chakula yako, unajipikia, unalala kwa kitanda, unaosha nguo zako, unakaa tu mpaka the day you are comfortable to go back home, unarudi nyumbani. Sasa hapo ndo vile tulifikia maternity yetu ikaanza kuoperate.
Hali kadhalika, wanaeleza kuwa matatizo ya usafiri kwa sababu ya umbali wa hospitali na nyumbani ni kizingiti cha kuwazuia kinamama wajawazito kwenda hospitalini. Na ndiposa manyata hii ya zahanati inasaidia kinamama kutoka mbali kuishi hapa wakingoja siku ya kujifungua kuwadia. Lakini Nenkai, mama mwenye watoto wanne, alikubali mwito wa kuingia kwenye manyata hii karibu na zahanati, akitarajia mtoto wa tano, na wakati wa kujifungua ulipofika, alifurahi kupata mtoto msichana.
Namshukuru Mungu, siku ya leo nimejifungua na Mungu amenibariki na Jana nilikuja hapa asubuhi saa 12, nikapokelewa vizuri na nikahudumiwa vizuri na madaktari. Nawashukuru sana kwa service yao ambayo kwa sababu sijapata shida yoyote na ni jambo la kushukuru. Nimebarikiwa na msichana anaitwa Christine, lakini kwa sababu leo ni siku ya Jamhuri, naweza muita Christine Jamhuri Mepori. Na wasihi wa kina mama ambao wanajifungua nyumbani waweze kuja hospitali, maana hapo ndio utapata huduma yote bila kupata shida. Na pia nawasihi wazee wao waweze kuandamana na wao, hata kuanzia wakati wa kuanza kliniki wawe pamoja na wao, maana saa zingine huenda unapoenda kuanza kliniki unapewa vipimo, unapimwa, na wengine labda wanaweza patikana na tuseme magonjwa za zinaa, wanaambiwa wakuje na wazee wao, wengine wanatoroka. Kwa hivyo nawasihi wakuje na wao waweze kupimwa vizuri, na kama kuna shida wahudumie wote wawili, ndio kwa ajili ya afya ya mama na mtoto.
Sofia Nenkai anapotoka ndani ya manyata hii baada ya kujifungua salama, anawakilisha kina mama wengi ambao kwa kukubali kuja hapa maisha yao sasa yako mikononi mwa wauguzi na wakunga wenye ujuzi. Nancy Chepkoech nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.